Kwa kujiongoza vibaya ukafanya uamuzi mbaya. Sasa mimi kama mwanachama wa CCM kikatiba natakiwa nifanye nini pale ambapo viongozi wetu wameuongoza mkutano mkuu kufanya uamuzi mbaya? Niridhie kitendo hicho au niishi kiapo changu cha wanachama wa CCM kwa kuwakumbusha viongozi, mmekosea, rekebisheni. Sasa viongozi ni kama vile wameamua kwamba viongozi hawakosei. Hayo makosa viongozi wanakosea vile vile. Ehe. Kwa hiyo ningependa hili jambo lifahamike kwa mtindo huo. Sasa kimefanyika nini leo? Umekwenda kuchukua fomu. Kwenda kuchukua fomu kwa pale kwenye chama White House, zikafika hotuba, sherehe, nderemo. Mimi sitajadili ule mchakato mzima, nitakwenda moja kwa moja kwenye hotuba. Unajua Mungu huwa anaumbua watu. Yaani usifanye masiara na Mungu. Nataka niwachezeshe kipisi hichi kidogo, hafu mniambie tafsiri yake nini. Haya, twende. Leo tutakuwa interactive, maana nimefanya utafiti kidogo. Ehe, twende. Ndio, twende hapa. Twende. Hapa ni Mheshimiwa Rais Mama Samia anamkaribisha mgombea mwenza azungumze. Sikiliza kwa umakini. Na hata nyinyi ndugu zangu wa Instagram na TikTok mtakuwa mnaisikia sauti. Sikiliza kwa umakini. Ngoja pandisha kwa stage.
Tuko tayari kuicheza na kudemka. Nakishukuru kwa dhati Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kwa imani kubwa walioonyesha kwetu, mimi na mgombea mwenza kuwania nafasi hii.
Hapana. Hapana. Hapana.
Pamoja nami hapa ni mgombea mwenza, naye si mwingine bali ni ndugu Emmanuel John Nchimbi ambaye kwa dakika 2 nataka nimpe nafasi ya wasalimie. Mgombea mwenza, karibu.
Hapana, hapana, hapana.
CCM oye! Dodoma oye!
Aha, sawa sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa Taifa na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, ndugu viongozi wote mlioko hapa, ndugu wana CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya dakika 2 na najitahidi kuhesabu kwa vidole maana sijavaa saa yangu haina hakika sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kunipendekeza kwenye kamati kuu ya CCM ili niwe mgombea mwenza. Nakushukuru sana sana sana. Lakini naishukuru kamati kuu ya CCM kwa kuunga mkono pendekezo lako, lakini pia nashukuru mkutano mkuu wa CCM kwa kunithibitisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kukuhakikishia wewe binafsi, kuhakikishia chama changu, kuhakikishia wana CCM niko tayari kuungana na wewe katika kukitafutia ushindi wa kishindo chama chetu nchi nzima. Lakini pia ndugu mwenyekiti, nikuhakikishie kwamba nimejiandaa kikamilifu, huku nikijua kwamba chama chetu kina ushindi wa kishindo mbele. Nimejiandaa kikamilifu kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Nitakusaidia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, ili uweze kutekeleza ilani ya CCM na kutengeneza historia ya kipekee kwa nchi yetu ambayo haijapata kutokea. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana.
Haya, asante sana, turejee. Nitajitahidi kuwa msaidizi wako na sio mshindani wako. Hii tafsiri yake nini?